Mapinduzi. Lakini pia tunayo bahati ya kipekee leo, tunaye kamisa wetu mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, mama jemedari kweli kweli, wakina mama oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, kijana kabisa, na wana CCM tukasema tuwaletee kijana hapa Momba apambane na wale wadau. Vijana oye! Lakini pia tunayo bahati kubwa na ya kipekee, tunaye kamisa wetu wa chama cha mkuu wetu wa wilaya ya Momba, makofi kwake. Lakini pamoja na wao nimekuja na viongozi wengine wa kitaifa, wako wajumbe wa mabaraza yetu ya jumuiya, tunaye mjumbe wetu wa halmashauri kuu. Ndugu zangu wa Momba na hapa Tunduma, mmenishangaza sana, asanteni sana. Na mimi nilipata bahati, nalifika hapa jana, namshukuru Mungu sana, nikazunguka kwenye maeneo tofauti tofauti hapa Tunduma, lakini nikapata bahati ya kwenda kule halmashauri ya Momba. Nimeona mnafanya kazi nzuri na mimi nimekuja kuishuhudia, na ninawaomba niwe balozi wenu kuwasemea mambo haya mazuri kwake mwenyekiti wetu. Hodi Momba, hodi! Hodi Tunduma, hodi! CCM oye! Patia na mimi niwe moja ya wazee wa hapa Momba. Sasa kila nitakapotembea Momba iko moyoni mwangu na nitawasemea mazuri watu wa Momba. Ndugu wananchi, ndugu wanasisi, wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake inayoongozwa na ndugu yetu Jembe Bulldozer, kiboko ya washamba wote wasiofanya kazi, chuma cha pua, treni ya umeme, John Pombe Joseph Magufuli. Makofi mengi sana kwake. Rais wetu Magufuli na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ni mtu madhubuti sana, na amenituma niwaambie wana CCM na wananchi mmekuja hapa leo, yeye anawapenda sana, na ndiyo maana akaelekeza nifike hapa niangalie kama pesa anayoileta, pesa ya serikali ya CCM iliyotoka kwa wananchi wote wa Tanzania inatumika ipasavyo. Na mimi nimezunguka jana, nimeangalia watu wanaonufaika na fedha ya serikali, nikaangalia mradi wa maji, tanki kubwa tunalijenga ambapo likikamilika, na mimi nimeshiriki kwenda kuangalia, maji yatakuwa yanatiririka hapa Tunduma kama mto wa maji. Lakini hatutaishia hapo, tutaendelea kuleta maendeleo mpaka kitakapoeleweka kwa wananchi wote wa Tanzania, wakazi wa Momba hapa Tunduma na halmashauri ya Momba. CCM oye! Ndugu zangu, nimeona mengi hapa Momba. Najua liko tatizo la maji. Najua pia hapa mna kahawa, vyama vile vinaleta kidogo longo longo. Najua pia iko changamoto kidogo ya barabara kwenda kule halmashauri ya Momba. Lakini ndugu zangu, nami nasema haya tukiwa hapa katika mkutano wa ndani, tatizo tuna simu mbili laini tofauti, mkipiga inakuwa wrong number. Lakini najua ya kwamba 2015 kwa kura nyingi nyote mlimchagua John Pombe Joseph Magufuli awe rais wa Tanzania. Na kwa maana hiyo ndiyo maana nimekuja. Hatutaki muwe wakiwa watu wa Tunduma.
Nimepata habari nyingi kuhusu Tunduma. Hawa viongozi wetu wanashindwa kutoa ushirikiano kwa serikali. Sasa wasipotoa ushirikiano kwa serikali, maendeleo yatakuja vipi? Unapokuwa mwakilishi, unapokuwa diwani, unapokuwa mbunge, unafanya kazi karibu na serikali ili maoni ya wananchi uyapeleke kwa serikali. Kisha ukipeleka kwa serikali, John Pombe Joseph Magufuli anaanguka mkono, pesa inatiririka hapa, maendeleo yanapatikana. Lakini kama mwakilishi, diwani na mbunge wanakuwa wajeuri, wanamtukana rais wetu, hawataki kuwasiliana na kushirikiana na Magufuli wa hapa Momba. Njoo bwana wakuone, maana yeye ndio mwakilishi wake. Sasa wanapokataa, CCM oye! Unapokataa kushirikiana na mwakilishi wa Magufuli, maana yake hutaki maendeleo kwa wananchi wa Tanzania wanakaa Momba. We unawapenda wananchi au huwapendi? Hivi inaweza ikafika mwisho wa mwezi ukatofautiana na gari ya mshahara yenyewe inaingia, we unatoka? Haiwezekani kabisa. Nakushukuru sana, endelea kuchapa kazi. Sisi makao makuu tunajua kazi yako nzuri, mkuu wetu wa mkoa tunajua kazi yako nzuri. Endeleeni kuchapa kazi. Asante sana. Chama cha Mapinduzi awamu ya tano na uongozi wake. Sisi sio watu wa maneno maneno, ni watu wa vitendo. Hapa kazi, hapa kazi. Na watu wa Momba, mimi nimetembea kutoka Tunduma mpaka kule Chitete, ni watu wa hapa kazi. Maneno peleka kule. Tunarudia tena, watu wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Momba, hapa kazi, hapa kazi. Maneno peleka kule, maneno, maneno. Piga makofi kwa watu wa Momba. Sasa leo nimekuja kuwatangazia kwamba kwa sababu wameamua kutubipu kwa kukataa kushirikiana na sisi, mimi nawaambia wajitafakari. Chama cha Mapinduzi hakibipiwi tena. Nawaonya leo, wakiendelea kubipu bipu tutawapigia, na tukiwapigia itakula kwao. CCM oye! Haiwezekani mnakaa hapa mnakula pesa ya serikali. Haiwezekani hapa wanakula pesa za serikali, posho, wanakula posho hapa, lakini kushirikiana na serikali wanakataa. Maana kataa kushirikiana na serikali, wanashindwa kutoa maoni ya wananchi, wanashindwa kumjulisha Magufuli changamoto za Tunduma ni zipi. Wao wameelekea kwenye matumbo yao. Ningekuwa mahali pengine ningesema muwazomee mara moja. CCM oye! Na leo nimekuja kuwatangazia ya kwamba mbunge wa hapa Momba, na mimi nasema ndani ya mkutano huu wa ndani, 2020 atafute kazi nyingine. Mimi sitaki kumwambia kabla nikamchelewesha, asije akasema sikumwambia mapema. Kama ana mshahara na autunze, 2020 atafute kazi nyingine. Hauwezi ukawa mbunge kazi yako kucha kukicha unatukana baba yetu. Hatukukuchagua kwenda kuwabeza viongozi wa serikali.
Tulikuchagua kuwa mwakilishi na sisi hatuna matatizo, lakini kama mwakilishi mliyemchagua kucha kukicha kumbeza rais wetu Magufuli, huyo hawezi 2020 akapata kitu chochote. CCM oye! Alafu hao madiwani wako hapa, mikopo tunakopesha sisi Chama cha Mapinduzi na serikali yetu, posho tunatoa sisi serikali ya CCM, na hivi vimiradi wanapita na tunatoa posho wakakague, lakini wanaweka kiburi. Unaweka kiburi kwa baba yako, nyumba hujajenga. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa mjini Tunduma watu wote wanaweza kuwa wajanja, lakini mwisho yote mjanja baba mwenye nyumba. Piga makofi kwa baba mwenye nyumba. Sasa napenda kuwatangazia, asante sana ndugu yangu, napenda kuwatangazia waende warudi, wapende wasipende, CCM ndiye baba mwenye nyumba. Na 2020 chumba tunarudisha. Ukatafute kwingine. CCM oye! Ndugu zangu, awamu iliyopita wote mnafahamu yalikuwepo manunguniko hapa na pale. Chama cha Mapinduzi tukaweka masikio makubwa, tukasikiliza, tukajirekebisha, tukanyoosha nidhamu yetu, tukamleta mbele ya Watanzania Jembe John Pombe Magufuli, chuma cha pua, chuma cha reli, kiboko ya wasiofanya kazi, buldoza akipita watu wanatetemeka. Watu wakasema, unajua CCM hii, unajua wanacheka cheka na wezi. Tukasema tulia. Watu wakasema, unajua mafisadi wameongezeka. Tukasema tulia. Watu wakasema, unajua huduma za afya kidogo mtihani. Tukasema tulia. Hapa mjini tayari kituo cha afya kinatimka mbio, uongo kweli? Na tutaendelea kuhakikisha ya kwamba hilo linakuwa uhalisia na linanufaisha wengi. Lakini pia nitumie fursa hii kusema, na hapa nielekeze serikali ya CCM kupitia kwa mkuu wetu wa wilaya, hakikisha vitambulisho kwa wazee wetu zaidi ya miaka 60 wapewe ili wakatibiwe bure. Lakini zaidi ya yote nataka nitangaze fursa kwenu hapa, nitangaze nisitangaze? Tangaze nisitangaze? Kilicho na serikali, hata nikitamka neno hapa lazima litakuwa. Lakini yule jamaa akija hapa nakwambia hata mtoto mdogo kumtuma vocha hawezi. CCM oye! Wangapi wana biashara ndogo ndogo wanyoshe mikono juu? Nyinyi ni kipenzi cha Magufuli, nyosha mkono namna hii, nyosha mkono namna hii. Wakina mama na ninyi ama mnyoshe mkono namna hii. Wakina mama nyosha mkono namna hii na vigelegele vingi, makofi wote. Mwaka wa fedha 2017 2018 serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia jembe letu John Pombe Joseph Magufuli hapa Momba. Nataka niseme mambo mawili. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa kwetu hapa ni kazi, maneno maneno peleka kule, maneno. Unapokuwa una chama watu wazima wamekaa pale, hakuna kitu wanafanya, wao ni maneno tu, hakuna kazi. Nimezunguka kote, nimekwenda mpaka Chitete, nauliza mbunge yuko hapa? Hayupo. Nimekuja hapa, kazi yake kubwa kuitisha mkutano wa hadhara na kutoa maneno matusi na kubeza. Hivi kubeza kunaleta chakula mdomoni?
Hakuna, nashangaa.
CCM oye!
Serikali si wamekataa, hawataki kumtambua mkuu wa wilaya. Humtambui mkuu wa wilaya, umemteua wewe. Mbona mnakuwa mna matatizo watu wa upinzani? Sasa hapa tunataka ziko shilingi takriban 300, milioni 300. Nataka vijana wa hapa Tunduma na wakina mama wa hapa Tunduma, weka vikundi vidogo vidogo kwa pamoja, tayari mwelekee halmashauri. Nataka mkapewe mikopo ya nafuu kabisa ya John Pombe Joseph Magufuli. Tuko pamoja? Msije kusema sikuwaambia, msije kusema sikusema. Hiyo fursa ni yenu. Wale jamaa huwa wanakaa kimya, inaingizwa ile kwenye posho, inaingia kwenye matumbo yao. Sasa zama za Magufuli hiyo kwisha, zama za Magufuli hiyo. Na sasa hivi mkuu wa wilaya anakwenda mpela mpela, chaka mchaka, na watumishi wa serikali wanaopata mshahara wa serikali ya CCM kukimbia kuleta maendeleo ya watu wa Momba. Lakini wale jamaa waacheni tu. Ila jambo moja, miongoni mwao wako ambao wameupata ufahamu, wameona hichi kinachoendelea ujinga. Na ndio maana hapa napenda mwapigie makofi watu waliokuwa na akili kubwa. Mama, wapigieni makofi hawa, akili kubwa. Sogeni hapa mbele kidogo. Akili kubwa. CCM oye! Akili kubwa huwezi kuichanganya na akili ndogo. Piga makofi kwa akili kubwa. Tangu wameingia CCM wameng'ara. Piga makofi kwao. Hawa watatu sasa hivi hawa wakiinua simu wakibipu tu mara kapokea Majaliwa, wakibipu mara kapokea Polepole, wakibipu tu mara kapokea makamu wa rais, wakibipu tu mara kapokea spika wa bunge, wakibipu tu, yani ni kidogo tu. Hebu washangilie hawa wataalamu kweli kweli hawa. CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa mkoa, ndugu mwenyekiti wa mkoa na ndugu mwenyekiti wa wilaya, katibu wetu wa mkoa, katibu wa wilaya na viongozi mkoa na wilaya, watu kama hawa ambao wametumia akili kubwa, wamegundua ya kwamba kukaa kwenye chama ambacho kazi yake ni kuitukana serikali ambayo Watanzania wameiweka madarakani ni akili ndogo. Watu kama hawa katikati ya kazi kubwa ambayo ndugu John Pombe Joseph Magufuli anafanya, wakatoka waziwazi wakasema, Rais Magufuli, mtoto wa Tanzania, mzee wetu nambari 1, anafanya kazi nzuri kwa Watanzania, anawaondoa wala rushwa, anawaondoa wabadhirifu wa mali ya umma, anawaondoa walanguzi, anawaondoa watu wanaowanyanyasa wanyonge, anarudisha heshima ya nchi yetu, anapeleka watoto wetu shule bure, anasomesha watoto wetu chuo kikuu, amerejesha nidhamu.
Niwaambie tu kwa uchache, Magufuli ndani ya miaka miwili kwa mambo makubwa aliyoyafanya, na diriki kuwatamkia hapa Momba na Tunduma, hajapata kuwepo mtu mwingine kwenye nchi aliyefanikiwa kama John Pombe Joseph Magufuli. Ndani ya miaka miwili ya uongozi wake amepunguza kiasi kikubwa kabisa cha madeni, analipa mshahara kwa wakati, watumishi wanalipwa mastahiki yao ya tangu kitambo. Lakini zaidi ya yote akasema taifa la Tanzania lazima heshima yake irudi. Taifa la Tanzania lazima heshima yake kwenye ramani ya Afrika na ramani ya uso wa dunia irudi. Aliyekuwa anaiba kwa Tanzania na akome leo, aliyekuwa anaiba kwa nchi yetu ni mwisho. Na ndipo siku moja akaamka asubuhi akasema kuanzia leo makontena kwa makontena zaidi ya 300 yamejaa mchanga wa dhahabu, akasema yasiondoke na yatabaki hapa. Piga makofi kwa John Pombe Joseph Magufuli. Lakini kama haitoshi, hawa watu wa upinzani wakiongozwa na mbunge wa hapa ndio kucha kukicha kumsema rais wetu. Rais anasema dhahabu isiibiwe, lakini wao wanasema waache wezi waendelee kuiba. Hiyo sawa au si sawa? Rais anasema zamani tulilaumiwa tunakamata wezi vidagaa, lakini wananchi wakasema mbona wezi mapapa masamaki makubwa hamwakamati, makambale. Basi ndugu Magufuli alipoingia akapiga show ndogo, sema akapiga show ndogo, akapiga show ndogo. Basi wakakamatwa watu fulani fulani, watuhumiwa, pap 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 pap, wakawekwa chini, wakapelekwa Central. Toa mkanda, hawajazoea, si ndio? Toa mkanda huku hawavagi mkanda saa wala viatu ndani. Baada ya hapo mahakamani, mahakamani, hapana, lazima wakaijaribu Segerea. Baada ya kama mwezi mmoja hivi wakatoka kwenda mahakamani, wana madevu Osama na Afadhali. Piga makofi kwa nidhamu ya utumishi wa umma. Sasa wao watu wa chama cha mbunge wenu hapa ndio watu wa kwanza kusema huruma, jambazi anaonewa huruma. Hiki chama vipi hiki? Chama cha namna gani hicho? Hiki chama kimepoteza mwelekeo, na ndiyo maana nimemtangazia mbunge hapa 2020 kwenye mkutano huu wa ndani, namwambia atafute kazi nyingine. Kuna watu wananiambia hapa akasome, achukue fomu ya form 1 akaanze shule mapema. Ndani ya miaka miwili, nseme nsiseme, ndani ya miaka miwili, ninyi hapa mnafahamu vizuri sana tunayo reli yetu ya Uhuru ya Tazara ilijengwa miaka ya 70, lakini iko reli ya kati. Ndani ya miaka miwili ndugu Magufuli amekusanya pesa za kutosha. Tanzania yenyewe kwa kujitegemea tumeanza kujenga reli ya kati kiwango cha kimataifa. Sasa hivi piga makofi kwa Magufuli jamani. Na katika reli hiyo itapita gari moshi kwa maana ya treni. Ile treni itaendeshwa kwa umeme na itaendeshwa kwa mafuta ya dizeli. Usifanye mchezo ndugu yangu. Halafu hiyo treni itakimbia mwendo kasi kilomita 160 kwa saa. Huo mwendo hakuna nchi yoyote Afrika wanayo. Kenya ni mwisho 120, Afrika Kusini mwisho 120. Hiyo treni ya Magufuli kiwango cha kimataifa, mwendo kasi spidi 160 kwa saa. Wale mnakujua Dar es Salaam Morogoro, dakika 55 tuko Morogoro pale, unafanya mambo yako unasepa. Lakini kama haitoshi, Magufuli akasema nchi yetu imepoteza heshima. Mwalimu aliacha ndege, sasa ndege hakuna. Na hawa hawa chama cha mbunge hapa Sitaki kutamka iko chama, kwa kweli mimi nitapata kujisikia kichwa kuuma. Wakasema nchi gani haina ndege hata moja? Magufuli akasema subiri wewe raisi, pesa hapa iko. Akaminya hapa, akaminya hapa, akaminya hapa, watu tukanyooka mstari namna hii. Akakusanya mpunga wa kutosha, akanunua ndege 6 kwa mpigo, kwa cash money. Sema cash money, sema cash money. Wanaume wote unguruma. Heshima ya mwanaume cash money, piga makofi kwa kina baba. CCM oye! Ndege tatu za kwanza, ndege tatu za kwanza zinaitwa Bombardier. Sema Bombardier. Cross line mle ndani 4, ukijumlisha 76. Sema 76. Huyu mbunge wenu na mwenyekiti wake anaitwa Mbowe, wakaziita zile bajaji. Jamani, jamani, hilo basi nimesema wapaki hapo kwa makusudi. Hilo basi ukihesabu siti mle ndani hazizidi 60. Hilo basi hilo Bombardier ya Magufuli 76. Sema Bombardier. Ile bajaji, jamani, bajaji sinaijua. Wanapanda watu watatu, wakizidi wawili wanakaa mbele na dereva, na ni kinyume na sheria za polisi barabarani, si ndio? Tatizo naambiwa hapa, tatizo shule. Ndio maana ndugu zangu hawa akili kubwa hawawezi kuchangamana na akili ndogo. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Unajua kile chama tatizo kimeanza miaka 26 iliyopita. Kimekuwa kikikusanya fedha za serikali, za wananchi na za wawakilishi wao. Na mwaka huu kila mwezi Magufuli anawaingizia pia kwa huruma tu zaidi karibu milioni 400. Lakini kwa milioni hiyo 400 hata chumba cha 20 kwa 20 cha makao makuu ya chama chao hawana. Ushaona wapi chama kinapangisha nyumba? Mwambie ndugu yako, zunguka kwa kuangalia na kichwa namna hii, zunguka pahala hapa, zunguka pahala hapa na hapa, unaona vizuri. Chama dume kina ofisi iko hapa. Wale ofisi miaka 26 hawana, wamepanga. Niseme nisiseme? Nimewaambia ndege 6, ndege 3 Bombardier, 2, ndege 2 zinaitwa C300. Sema C300. Unajua ninyi mko Tunduma ni watu wa mjini, mnaonana na wa kimataifa, uongo kweli? Kwa lazima mambo kama haya unamwambia mtu unaijua C300 wewe. Akona na ng'ang'aa macho, anambia wewe ndio tatizo lako hilo shule. C300 ndege ya kisasa inabeba watu 130. Likiinuka hilo namna hii, linakaa huko juu, unasikia huko juu kuna utukufu wa Mungu kwa masaa 8. Na mle ndani mkikaa mnakula, mnakunywa na kuchimba dawa. Piga makofi kwa Magufuli. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Inaitwa funga kazi. Sema wote funga kazi. Hiyo ndege kwanza ni brand new. Sema brand new, yani imetoka kiwandani moja kwa moja. Inabeba watu mpaka 300. Unanielewa vizuri? Inaitwa Boeing 787-8 Dreamliner. Ng'ara CCM ng'ara. Ng'ara CCM ng'ara.
Kusini wanatua kwanza mkoa wa Songwe, wanaonana na wajanja wa Songwe wako Tunduma Momba hapa, alafu ndo mnachangamana hapa, mnafanya biashara vizuri, mambo yanakwenda, watu wanapata mpunga wa kula na mpunga wa kwenye pochi. Huo ndio mpango wa serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya John Pombe Joseph Magufuli. Sasa ndugu yangu, tunafanya mambo yote haya, lakini wao wamekuwa mstari wa mbele kumbeza rais wetu.
Shule baba, shule, shule.
Lakini mimi nimeshawaelewa, nimewaelewa. Darasa, darasa, darasa. Na mimi napenda kuwatangazia ya kwamba darasa siku hizi bure mpaka kidato cha 4. Kwani kinaharibika nini ukirudi kimya kimya mjomba? Wewe rudi kimya kimya, tusia tutasema kitu. Piga makofi kwa wanamomba na Tunduma kwa ujumla. Ndugu zangu, msisahau kwenda halmashauri kupata utaratibu wa milioni 300, na milioni 300 hizi lazima ziwe zimetolewa kabla ya mwezi wa 6. Sema kabla ya mwezi wa 6. Wangapi watakwenda kufanya mpango wa kumuunga mkono Magufuli na kupata mikopo hii ya masharti nafuu? Asanteni sana. Sasa hapa nimeambiwa na niseme nisiseme? Sasa hii ni 392 bila. Ukitubipu tunakupigia. Ukitubipu, ukitubipu. Sasa kwa sababu hawataki kufanya kazi na serikali, na mle ndani yao watu wako wana akili kubwa, watu wenye akili kubwa wanaona. Na sisi tunasema, mwenyekiti wa mkoa uko hapa, mchakato ukifika tunafanya mambo yale yale, unaweka unachukua. Unajua hawa madiwani, na nimewambieni hapa, nusu ya baraza la madiwani Tunduma wameomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.